Tukuzeni sifa zake Mungu mkuu.
È una professione di fede che Pietro pronuncia non sulla base della sua comprensione umana, ma perché Dio Padre gliel'ha ispirata.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisko anasema kila mwaka ifikapo tarehe 29 mwezi Juni, kanisa huadhimisha sherehe ya watakatifu Petro na Paulo mitume na miamba wa imani. Mtume Petro aliikiri imani kwa Kristo Yesu akisema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hii ni kiri ya imani iliyotamkwa na Mtakatifu Petro si kwa sababu ya ufahamu wake wa kibinadamu, bali kwa sababu alikuwa amefunuliwa siri hii kubwa na Mwenyezi Mungu aliye mbinguni. Simoni Petro, mvuvi wa Betsaida, akaanza hija kumwilisha kiri hii ya imani iliyomchukua kitambo kirefu hadi kuweza kuikamilisha katika maisha na utume wake, kama ilivyokuwa hata kwa Paulo mtume. Hii ni sehemu ya tafakari iliyotolewa na Baba Mtakatifu Francisko wakati wa sala Malaika wa Bwana, sherehe ya watakatifu Petro na Paulo mitume na miamba wa imani, kwenye uwanja wa kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani, Jumatano tarehe 29 Juni mwaka 2022. Na Mtume Paulo aliwatangazia na kuwashuhudia watu wa mataifa imani yake kwa Kristo Yesu na kanisa lake. Petro na Paulo ni mfano wa umoja na utofauti katika kanisa, katika muktadha wa kutangaza na kushuhudia habari njema ya wokovu. Hii ndiyo changamoto na mwaliko kwa wale wanaomwamini Kristo Yesu kuwa ni Masiha na mwana wa Mungu aliye hai. Ili kuishi na kutenda mitarafu Injili ya Kristo Yesu kuna hitaji uvumilivu na unyenyekevu mkuu. Mtakatifu Petro mtume alipata mang'amuzi ya safari hii ya imani mara moja, hata bila kuchelewa. Ni wakati ambapo Kristo Yesu alipowatangazia kuhusu mateso, kifo na ufufuko wake kwa wafu, Petro mtume akamwambia kwamba haya ni mambo ambayo ni kinyume kabisa cha Masiha waliokuwa wanamtarajia. Kristo Yesu akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, u kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Baba Mtakatifu anawataka waamini pamoja na watu wote wenye mapenzi mema kuwa imara na thabiti kutangaza na kushuhudia imani yao, hasa nyakati za majaribu na pale maisha yanapoonekana kuwa kama ubatili. Wasikubali kuyumbishwa, kuteleza na hatimaye kubwagwa chini kama gunia la nazi, bali wasimame kidete kupambana na maovu kwa kujiaminisha kwa Kristo Yesu, Bwana wa uzima. Kama waamini wasitafute njia za mkato katika imani kama ilivyokuwa kwa Mtakatifu Petro. Imani inapaswa kukua, hatimaye kukomaa ili kuweza kutolewa ushuhuda wenye mvuto na mashiko. Mtakatifu Petro alishuhudia ukomavu wa imani kadiri ya mapokeo ya kanisa kwa kutundikwa miguu juu na kichwa chini, kifo cha kusikitisha sana. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, imani ya Mtakatifu Paulo mtume na mwalimu wa mataifa ilipitia changamoto nyingi hadi kufikia ukomavu wake. Paulo wa Tarso aliyelidhulumu kanisa alikutana mubashara na Kristo Yesu mfufuka akiwa njiani kwenda Damaski, akajiachilia mikononi mwa Mungu na neema, na hatimaye akawa ni mtume na mwalimu wa mataifa. Hapa kila mwamini anaweza kujipatia mfano wake katika maisha. Alipambana kufa na kupona na maisha na utume wake, akitambua mwiba uliokuwa mwilini mwake. Hija ya maisha ya imani ni pevu ngumu na inayomwajibisha mwamini. Mtakatifu Paulo mtume amekuwa Mkristo kwa taratibu, changamoto na mwaliko kwa Wakristo kujifunza kutoka kwake, hata wakati mwingine kwa kupitia majaribu. Ushuhuda wa watakatifu Petro na Paulo mitume iwe ni nafasi kwa waamini kutafakari na kujiuliza kuhusu ushuhuda wa imani yao kwa Kristo Yesu na kanisa lake. Wawe tayari kuendelea kujifunza kwa kina kuhusu kiri ya imani. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, mwisho wa tafakari yake Baba Mtakatifu Francisko anasema kama Wakristo wasiwe ni watu wa kukata wala kujikatia tamaa na kulalama. Changamoto za imani ziwe ni fursa kukua na kukomaa. Mtakatifu Paulo mtume anasema, Bwana ataniokoa na kila neno baya na kunihifadhi hata nifike kwenye ufalme wake wa mbinguni. Bikira Maria malkia wa mitume wasaidia waamini kujifunza kutoka kwa mitume wa Yesu ili kuenenda na hatimaye kukomaa katika njia ya imani. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kukunogeshea tafakari ya Baba Mtakatifu Francisko wakati wa sala Malaika wa Bwana, sherehe ya watakatifu Petro na Paulo mitume, ni mtoto wa mkulima kama kawa, Padre Richard Mjigwa.
Mungu katika